Tajiri Chui mtoto Freemason mdogo ndio huyo hapa. Tajiri Chui, kwa niliona interview yako na Harmorapa anasema sijui gari fake range. Oh, waandishi habari. Sikufichi. Na hapa hadi mchanga na lamba huo hapa.
Ah, mchanga usilamba.
Na lamba. Unaona dogo? Ndio tajiri dogo pekee mwenye hela. Wasanii pumbavu hawagusi hata kidogo Tajiri Chui. Ana hela sio mwongeaji hivi kitu gani mdogo wangu Tajiri Chui. Mimi nakukubali Tajiri Chui.
Bwana, nashukuru sana Mkali kwanza kuona na wewe.
Kabisa Tajiri Chui.
Ni jambo zuri. Ijapo umenikimbia lakini yote.
Hamna tajiri, mimi sikukimbia tajiri wangu, nakukimbia vipi Tajiri Chui? Tajiri umepoa. Tajiri Chui una baya. Mimi sikufichi waandishi wa habari. Ikitokea nimeumwa, mtafuteni huyo. Msaada katika kwamba msaada huyu hapa Tajiri Chui. Tajiri pia nimeona pale Harmorapa sijui kwambia sijui una gari fake hivi na hivi, tajiri msamehe, msamehe, lakini pia kama unavyoona Harmorapa mtoto wake sura yake ile, mtafute Tajiri Chui. Kuna mnaweza kumsaidia, surgery zinaweza kufanyika Tajiri Chui.
Ya, mimi bwana Harmorapa nitaka hata nimsaidie kweli mtoto wake yule apate angalau akae kwenye malezi bora.
Kabisa.
Umeona, lakini sasa tatizo Harmorapa ameshoboka, ameongea maneno machafu sana.
Bosi, mama maskini tuachana naye. Bosi mimi niko tayari, bosi mimi niko tayari, mimi nife upone bosi wangu. Tajiri Chui. Ijumaa leo Tajiri Chui mambo ya biliani. Tajiri Chui, tajiri.
Bwana, hebu angalia 200,000 kwanza kwenye gari hapo.
Tajiri Chui. Mamake.
Angalia 200,000 mletee Mkali bwana.
Kama Cristiano Ronaldo, kama Cristiano Ronaldo. Tajiri sikufichi mwanangu. Ukitaka demu wangu mimi nakupa demu wangu yoyote Tajiri Chui.
Kweli?
Akia Mungu.
Wa Mkali leo Ijumaa, shika yote haya kwako, yote haya.
Tajiri Chui.
Haya yote ya kwako mwanangu.
Umesikia Tajiri Chui?
Yeah.
Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe, nichukue, nibebe, mikononi mwako niwe salama. Mama, oh, hata bosi.
Yako sawa? Na kuongezea na 10,000 tena nyingine.
Bosi, umesikia Tajiri Chui?
Hapo sawa, si ndio?
Tajiri Chui sikufichi mwanangu. Mimi sikufichi kakangu. Mimi nadaiwa kodi. Tajiri. Ngoja nyuma kamera tuongee vizuri wote tajiri. Kakangu.
Yeah.
Mungu akubariki.
I see hakuna shida Mkali, usiwaze mwanangu sana.
Oa meneja.
Naam.
Meneja sikuficha. Akipata matatizo huyu nadili na wewe. Hii mbavu napiga kama jitu la kale. Mlinde huyu kama anavyomlinda demu wako.
Hamna shida, limeisha hili.
Huyu akifa ataishi vipi? Huyu akifa ataishi vipi?
Limeisha, lazima tuishi ndugu yangu.
Tajiri Chui.
Wa.
Una baba tajiri wangu bosi wangu.
Hatuwezi kuishi bila huyu.
Una baba.
Wa pamoja usi.
Muda wote ukinitaka mimi niko free. Ukinitaka mimi na familia yangu tunakuja.
Okay, sawa sawa sawa.
Hatuna kazi ya kufanya.
Hatuna shida.
Kweli eh?
Hatuna kazi ya kufanya. Sasa tuko free.
Yeah.
Bwana, mimi nashukuru kwa uwepo wenu, nashukuru kwa kunipokea hapa. Nimekuja kidogo nipate biriani hapa.
Hii yangu kabisa Tajiri Chui.
Hii ya kwako. Weka kabisa kama demu wako muite aje achukue.
Sirudishi Tajiri Chui. Eh?
Unaenda wapi hapa tajiri sasa?
Hapa naenda kula biriani sasa hivi.
Twende. Twende wote, twende.
Tutende wote? Sawa.
Kabla mjaondoka hapa, Mkali, umezungumzia swala la mtoto wa Harmorapa, lakini hujaongea kuhusu labda kupata msaada kama alivyosema tajiri kukazia.
Yeah.
Maana nimesikia tajiri amesema ana mpango wa kumsaidia mtoto wa Harmorapa.
Tajiri Chui, mimi sita kuongea sana. Huyu ni dogo ambaye ana maisha mazuri. Huyu ana hela. Yaani sijui watoto sijui kina Lavalava, sijui kina Mbosso, sijui kina nani wafiki. Huyu ana hela, mimi nakwambia kabisa mdogo wangu. Huyu ni ana hela. Huyu ana hela. Harmorapa aliongea dharau, sijui alikutana naye sema sijui gari gani fake. Kajichanganya. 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 Tajiri Chui. Usongee sana bosi wangu, mimi nashukuru.
Okay.
Mungu akuweke Tajiri Chui. Tajiri Chui.
Wa pamoja
200,000.
Usiwaze Mkali, usiwaze, usiwaze.
Nitafanyia sana mapenzi hela.
Usiwaze.
Oa.
Usiwaze mwana, usiwaze.
Bosi nenda kwenye gari mwanangu. Oa, oa. Babu.
Pamoja sana.
Nakushukuru waandishi habari mmeitika wito wangu. Kitu pekee ambacho napenda kuambia kwamba mimi nawapenda, lakini niseme kitu ambacho kipo kabisa ambacho kwa nini nimeitia hapa lengo la kuambia kwamba bwana, kuna tofauti kati ya ustaa na maisha ya kawaida ambayo tunaishi. Ustaa ni lazima tujibrand, ustaa lazima tujibrand, maisha ya hivyo, uonekane una hela huko hata kama huna hela. Kwa hiyo mimi nimeita hapa lengo ni moja tu kuambia kwamba ikitokea mimi ni ndugu yangu huyo akisema bwana Mkali wenu anaumwa mumchangie, basi naomba msisite kunichangia. Iko ni kitu cha msingi. Nimeweza kusema hivi kabla sijaumwa kwa sababu mimi ni wanadamu bwana. Naweza kujikuta naumwa sikuwahi fanya star hivi na hivi, hivi na hivi jamani. Iko kitu ambacho nakiomba, lakini chingine pia nimeita hapa waandishi wa habari kwa sababu nimeona mimi swala la kumposti mtoto wa Harmorapa, watu mnanisema wengine wanafuta DM, hujafa hujaumbika. Mimi sijafa kweli na sijaumbika kweli. Yule ni mtoto wa Harmorapa kweli na mtoto kafana na Harmorapa kama mnavyoona ile sura. Na mimi lengo la kumposti sijamposti kwa sababu eti kusema sijui namcheka. Mimi simcheki kwa sababu mtoto ni mzuri. She's beauty Husna.
Kabisa.
Kazuri kafanana na baba yake. Bwana bwana, hiko ndio kwa mimi niita hapa kwa waandishi wa habari msisi kwamba yeye nimewaita hapa kana kwamba sijui eti oh mimi namcheka ule mtoto, hamna. Siwezi kumcheka kwa sababu mtoto na kazuri sana, mimi nakapenda na nasema mtoto wa mwenzako, mtoto wa mwenzako ni wako, si ndio? Kwa mimi sija mtoto, sio mbegu za uzazi sina, sijabahatika kuwa na mbegu sijui. Umeona bwana?
Mwana tabasamu ile, huyu ni mshiriki wa Bingwa. Ni mshiriki wa Bingwa. Na pia tumekuja tumezungumza pia Bingwa, sisi tunaenda kushiriki Bingwa. Kwa hiyo lengo itakupress hapa jamani, Bingwa pia, Bingwa show ni show kama Big Brother inajulikana. Naenda mimi na Mariana tunaenda wengi, washiriki 24, lakini huyu ni miongoni mwa washiriki ambao tunaenda kushirikiana kule. Kwa hiyo kutoka tunaithamini Bingwa show na ukubwa wa Bingwa, tukasema kama tujaingia, tunaingia kesho tarehe 16 au tarehe 17 katika siku mbili hizi. Kwa hiyo kabla ya kuingia lazima tuombe washabiki zetu, ikitokea tumeingia tupo kwenye danger zone, basi msisite kutupigia kura. Mtupigie kura, mimi Jackson Spakila Mkali na ndugu yangu Mariana. Kwa hiyo hiko ni kitu cha msingi sana ambacho tunaomba ndio habari.
Sawa, mimi nilitaka kujua, unajua hapo umeanza na mada ya kutuambia kuhusiana na swala la kuchangiwa.
Yeah.
Labda kuna watu watajiuliza inakuwaje mkali wenu kaanza kuzungumzia swala la kuchangiwa bado mapema? Ina maana anaona siku zake duniani ni kama zimepungua.
Yeah, mimi nishasemaga mimi siwezi kuishi chini ya miaka 30. Mimi sasa na miaka 25. Naamini kabisa mpaka nikifikisha miaka 30 au nitakuwa nimeishi sana. Kwa hiyo naona kabisa vile miaka 25 naweza nikafa na miaka 27, 28. Huwezi jua, kwa lazima nijiteke mazingira mazuri kabisa. Sasa nikaugua ghafla nikashinda kunini. Umeona bwana?